Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua
Hoya guys, back to our YouTube channel. Ensure umelike hii video na nasema asanteni sana. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, ensure pia mnajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. William Ruto anaona fireworks hapa nchini Kenya. Sijui kama umetambua William Ruto amekuwa confused. Huyu jamaa amesense defeat venye tunaongea saa hii. But kabla tuingie pale, guys, kumbuka Mike Sonko wakati ambapo amearifiwa kwamba his daughter amepigwa na bwana yake, aliamua kustorm. Juu jamaa na claim nao kwamba yeye analipia huyu kijana kila kitu. Unaona, anaishi na msichana wake lakini hafanyi chochote. Ni Mike Sonko analipa rent, analipa school fees ya watoto, anampatia gari free na bado anamwekea mafuta. So moments alisikia huyu jamaa amemdiscipline msichana wake, aliamua kustorm pale mwenyewe. Sikiza.
Unanipiga mtoto kwa nini? Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yako unapiga mtoto mdogo kwa nini? Umefurika kabisa mtodo, mtoto wangu amekosea nini?
Sikuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto nakusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi tukupiga sasa utasikiaje?
Nasikia vibaya.
Oh, ndugu wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Nimpige.
Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Wacha. Kuna watoto hapo, wacha.
Order ni moja na order ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unapiga mtoto?
I'm sorry.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kulipia.
I'm sorry.
Why you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja
Ni wote mtu kama bibi na bwana.
kukaa peke yangu niishi
Unampigia nini? Lazima ya kwanza ona umefusha mdomo.
ndio nimegusa bahati mbaya na
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Because tutakuja kubilia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia ameshakuwa.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo boss.
So umempiga kukosana kidogo. Yeye umepigia mama yake akiingia.
Wait, are you okay, Sandra?
Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent ya kulipia. Why is that my daughter?
I'm sorry.
Unataka kutumia nayo sasa hivi.
Please.
You want to deal with you now?
I'm sorry.
Ukimpiga tena, anakuwa vile kitu video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Tumekosana tu ile tu bibi na bwana.
Then si mkosea na mdomo. Kwa nini unapiga hii order? What is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mchezo kwa kamera hapo. What is this? What is this? What is this?
I'm sorry sana. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea mtoto.
Wacha nisikie umenigusa mtoto tena. Sio utamuua, hata mimi nitakuua.
Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
I'm sorry. I'm sorry sana.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi. Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini? Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yako unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka nimekuja kujifungia nyumba.
Unapiga bibi yako kwa nini? Wewe unazidi kupiga mabibi sisi. Kwa nini unapiga bibi yako?
Pole sana.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Just tell Maya tupatie break. Unaweza tupatie break?
Bila anakuja kusumbua, twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja huko tuongee maneno huko. Because utatuumiza mtoto, sisi tutakuumiza.
Sitamaliza.
Sasa kujizuia tu najizuia. Hapana, kuna watoto, wachana na yeye. Wachana na yeye, please, wachana na yeye. Hapana, watoto, wataka watoto waone hii drama. Wachana na for just wachana na yeye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi yako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you. Nawe piga mtoto wangu tena. Ni wani tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Unajua mzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe? Sasa na watoto. Stop.
Unajua sometimes guys, unafaa una appreciate wakati ambapo unafanyiwa kila kitu na baba mkwe. Huwezi tena mdisappoint kwa kumshambulia mtoto wake, kumpiga tena. Unaona ni uchungu sana. Second story of the day, Rigathi Gachagua anaenda kudust William Ruto 2027. You see, 2022 Rigathi Gachagua alianza hii strategy yenye ameanza saa hii. Alikuwa anaamuka 5, anatembea Mount Kenya, reminding his people to go and vote to President William Ruto. Na hii ndio game William Ruto, na hii ndio game Rigathi Gachagua ameanza. Juu amerealize hivyo ndo alifanyia rais ndo akafaulu 2022. So na ameanza kukampenia kwanza his candidate in Mbeere North. Angalia.
Nĩmũranyitĩrĩra Karisi? Biũ.
Aja.
Ndĩgũkũ ndĩrahoya kura ya Karisi nĩ ũgũtũhe?
Ah, muno. Ah, bauna nini?
Hau nĩ wone.
Ah, na family yakwa. Ai. Nimewaambia hapo hapo.
Andũ arĩa angĩ marauga atĩa gũkũ?
Ah, mariko no kadi. Eh.
Thengiũ mũno. Asante geithania.
Eh, nĩguo nĩguo.
Haya.
Mwana TV rĩ.
Nĩwanyona rĩu?
Mũndũ akona biũ. Ĩni.
Njũkĩrire kũhoya kura ya Karisi.
Ĩ gwa Karici.
Nĩ kura ya Karisi ndĩrahoya. Nĩ ũgũtũhe?
Ĩ no nginya tũmũhe.
Ũhe ũ?
Ĩ Karici.
Nĩwe mũrahe?
Ĩni.
Nĩ kura yake ndĩrahoya. Ĩni.
Nĩ wega.
Kura ya Karisi ndĩrahoya. Nĩguo. Mũrahe gũkũ kura. Mwena yaku ĩ hau.
Oh, nĩ
Sawa. Ehe. Mũno mũno ũhoro waku? Ĩni.
Karibu.
Ndio gũkũ ũguo hũrai. Ndoka kũhoya cai.
Na nĩguo wega karibu.
Jenzi.
Si eti kwamba anataka kuiba kura, no, just to remind them. Mwende mpige tu kura. Unaona watu wangu, last story of the day. Last story of the day, Eric Omondi amejaribu terrifying the president. Na hii ni prophecy ya Eric Omondi. Unajua most of the time, by the way, Eric Omondi pia anakuanga na prophecies ambazo huwa zinakuja kutimia. Kama alipredict kuna revolution ya vijana inakuja. And at last hiyo revolution ikakuja, ikastorm kwa parliament. William Ruto hakuamini. And now amejaribu kupredict a new one.
It is happening in Tanzania after the elections. Whatever is happening in Tanzania is not political. It is extremely spiritual because it is driven by the young people. Whatever happened in Nairobi at the parliament, the young boys and young girls that we lost who were shot, it was not political. Haikuwa maandamano. It is extremely spiritual because God wants this generation to take over from the older generation. God is calling upon the younger people, the younger generation, to take over leadership. And there's going to be a new Kenya, and there is nothing we can do about it. Pastor, there's nothing you can do about it. There's nothing I can do about it. There's nothing anyone can do about it, because it is God that is going to do it. I came here today to call upon the young people who are listening to me, to give you a message from God. It is your time. There is going to be a new Africa. There is going to be a new Kenya. It is you that's going to stop corruption. It is you that's going to stop nepotism. It is you that will stop poverty. The Bible says, Lord, we ask. This is the time, young people. Lord, we ask for the nation. Lord, we ask for the nation. Lord, give us the nation. Lord, give us Kenya. God, give us Kenya. May you come down in your awesome power and give us the ability to take our country and move it forward. God, give us the power to kill corruption. Lord, give us the power to kill tribalism. The problem with Kenya is that we do not have leaders. We only have politicians. Greedy, tribalistic, nepotistic gluttony. That's why we have Kibera. That's why we have Obunga. But we are asking God, give us Kenya as young people. It is a process that began, and God does not begin something that he does not finish. He will complete. This is the last generation of corruption. It is the last generation of tribalism. This generation, wanaitwa Gen Z, they are tribeless. We are going to change Kenya by force, by fire. We are going to uproot, we are going to stop, we are going to take over, and we are going with God because the battle belongs to him. Mutanikumbuka, there's going to be a new Kenya. And this new Kenya is going to influence a new Africa. It is going to happen. It is happening. These young people are fighting for their lives. Munawatukana, munasema it's a generation that is indisciplined. These young people are fighting for their tomorrow. These young people are dying for a better life. And God is going to give them. Pastor, we are going to change this country because we are asking God to give us the nation. And he will give it and deliver it to us. And then after he has given it to us, we'll give it back to him. But sasa, the most dangerous thing that's happening to them is that us, we have gone back and told God that the battle is yours. Very dangerous. Very dangerous. Extremely dangerous. No one has ever won a battle against Jehovah. You will lose early in the morning. God is going to judge you harshly. If you're a politician and you're listening to me, you better listen and listen carefully. Do not try God. Your days are numbered because of that child that died because you stole county money. Pastor, mnikubalie tu niongee hizi vitu. Juu sasa nani ataongea hizi vitu? Itachange aje? Hata Moses alipigania Wanaisraeli. Alikuwa anasema wapewe, wanafanya kazi sana, wapewe mkate, waongezwe mkate. It is my responsibility to be the mouthpiece of God for the sake of this generation. And I will call out politicians for not being leaders. To the older generation of leadership, God has given wisdom to the old, the same way he has given strength to these young people. If you do not use your wisdom to uplift these young people, these young people are going to use their strength to uproot you. It will happen. I was right in the midst of those young people, and I thought they were having fun. But I was listening to one after the other. They are tired of poverty. That's why they're taking planes to go abroad. They do not want to suffer like their brothers and their mothers and their grandfathers. And so when you see them on the streets, they are not indisciplined. They have studied the system and they have understood And anticipated and known that if I do not fight, I have no chance. My children have no chance. And because they have no power, because they have no strength, God, and woe unto you, Mr. Politician. You have made women childless. Kuna mtoto hapa Thika alikufa kwa mkono ya baba yake, mtoto mmoja. That woman was not crying, she was groaning. Wewe. There is no reason to shoot a young person. He's not armed, pastor. I've seen them fall. Walikuja wakapiga kijana alikuwa anauza mask. Pa! Listen to the voice of God. I will only tell you where. Nitakwambia we. Ningekuwa wewe ningekimbia church ama nitafute mahali kuna Mungu venye najua kutafuta Mungu. Because the chastening, ile press-ups Mungu anapiga kwa sababu ya huyu mama. This is the message of the Lord God of hosts. There's going to be a new Kenya. It is his program, not mine, not yours. There's nothing you can do about it. There's going to be an end to suffering, corruption, poverty. You are the leaders of tomorrow. Shut up! Don't tell us that nonsense. Which tomorrow? You told us that yesterday. God is going to give us this country. The messages has been the same. Tell them that you are the leader of tomorrow. Shut your mouth. Because from now henceforth, even God is tired. Ushasoma stories za Mungu kwa Biblia saa zile alichoka. They say God is slow to anger, but when he gets angry. I'm speaking to you as I finish, as a mouthpiece of God. God is at that last stage of becoming a God of wrath to these politicians. So the message is to them and to our young people. Still be tribalistic. Your days are numbered. Hawa watoto wenye wamekaa hapa mbele yangu, huyu Mungu mwenye amekaa pale kwa throne anaenda kuwapeleka hiyo Canaan. Listen to my voice. Listen to the word of God. God is going to personally, himself, yeye mwenye hatatuma malaika. God himself will come down and step in. He will not send because the job is too big. He will not send. He will come personally to deliver Africa. And this is the good news for Kenya. The deliverance of Africa begins in the nation of Kenya. The deliverance of Africa began in the nation of Kenya.